Iliyopita misimu miwili mfululizo mmekosa mataji. Msimu ujao uongozi unasema ni msimu wa kurejesha mataji yenu. Nyinyi kama wachezaji mnajiandaa vipi kwa hiki ambacho uongozi unazungumza?
Ukiangalia hata ina usajili ambao viongozi sasa wanafanya, unaona kabisa kwamba kweli kuna kitu wanakihitaji. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ambao waandamizi tupo, nafikiri lengo letu na nia yetu ni kuwapokea wenzetu ambao wataletwa wapya kwa ajili ya kutengeneza muunganiko mzuri na kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo ambayo klabu imejiwekea na mashabiki wetu ambao wanatarajia.
Mmeongeza mikataba mipya, pengine kuna kitu mnalenga ikiwemo kuleta kombe la Afrika kama ambavyo viongozi wamekuwa wakizungumza. Mmeongeza mikataba wewe na Shomari Kapombe, pengine mna lengo la kufikia malengo makubwa ambayo Simba wanayo ikiwemo kuleta kombe la Afrika.
Hayo ndo malengo. Nafikiri malengo ya klabu ni kuona kwamba wachezaji wao muhimu wanabaki. Kwa hiyo nafikiri mimi Kapombe ni wachezaji muhimu katika timu. Kwa hiyo viongozi wameweza kuliona hilo, tunashukuru. Nafikiri kazi ambayo imebakia kwa upande wetu sisi kama wachezaji ni kuhakikisha kwamba tunapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inafikia katika mafanikio ambayo imejiwekea.
Shaba, wewe ni kapteni msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine kuna wachezaji ambao wanasajiliwa katika kipindi cha usajili. Mmejipangaje kama viongozi wa timu kuhakikisha mna mawasiliano mazuri kuelekea msimu mpya?
Kwanza ni kuhakikisha kwamba pale ambapo tumefikia msimu ulioisha hatushuki zaidi ya pale, ni kuhakikisha kwamba tunaendelea mbele. Kwa hiyo wachezaji ambao wameingia, maingizo mapya, tutahakikisha kwamba tunashirikiana vizuri, tutawaeleza muundo wa timu ukoje na malengo ya timu, kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ambayo klabu imejiwekea.
Chakula kitamu siku zote kinapikwa jiko zuri. Pengine mnakwenda katika sehemu ambayo ina utulivu na kila aina ya miundombinu. Unaambiaje Watanzania ambao wamemisi mpira burudani kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba?
Kikubwa tunaenda kwenye maandalizi, mashabiki wetu na wapenzi wasubiri tu vitu vizuri. Nafikiri tunaenda kwa ajili ya kujiandaa kuwaletea vitu vizuri na kuhakikisha kwamba tunarejesha heshima ya club na mataji yetu ambayo tumeweza kuyapoteza.
Neno moja kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba na wanachama.
Waendelee kutusupport. Hii ni timu yao na sisi ni wachezaji wao. Kwa hiyo support yao ndiyo ambayo itaweza kufanyisha sisi kazi yetu kuweza kuwa rahisi. Kwa hiyo waendelee kutusupport, waendelee kujitokeza katika viwanja, lakini pia watuombee dua kwa sababu msimu ni mrefu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tupo hapa kwa ajili ya kupambana, kwa ajili ya kuipambania timu, kuhakikisha kwamba tunarudisha heshima ya timu.
Safari njema.
Asante.